Tanzania inaomba nchi wanachama kuimarisha ushirikiano na utekelezaji wa pamoja wa utoaji wa huduma za kibinadamu ikiwemo tahadhari za mapema, maana ya early warning systems, ambazo zinahitaji kupitiwa upya, kuendelezwa na kuimarishwa kwa ajili ya kupata utabiri na tafsiri sahihi ya majanga yatakayotokea na kuwafanyia kazi ipasavyo.
Tumependekeza kwamba Umoja wa Afrika uwe na mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba nchi zinakwenda pamoja, lakini zinasaidiwa kuwajengea uwezo wa kuweza kupambana na vitendo vya kigaidi. Hakuna nchi hata moja ambayo inaweza kusema iko salama, manake hawa vikundi vya magaidi viko sehemu zote, na imetokea kwamba katika eneo letu tumekuwa na tatizo huko Mozambiki, na tunaamini kwamba sio Mozambiki tu, inaweza kanda yetu yote ikawa imefanya vitendo hivyo. Kwa hiyo ndio maana tukasema lazima twende pamoja. Kwa hiyo ujumbe wetu ulikuwa ni kwamba hakuna nchi hata moja ambayo inaweza ikaenda pekee ikatokomeza ugaidi, ni kwamba twende pamoja. Kwa hiyo katika kikao hiki, mbali na wakuu wa nchi na serikali na nchi wanachama, mbali na kupitia vitendo vyote vilikuwa vinatokea, lakini pia wametoa tamko la pamoja la kuimarisha utekelezaji wa mikataba mbalimbali ambayo imeshapitishwa tangu miaka mingi, lakini pia kuhakikisha kwamba Baraza la Amani na Usalama linakuwa na mpango maalum wa kuweza kufuatilia nyendo hizi na kutokomeza, lakini pia kusaidia katika kuimarisha amani na usalama kupitia hii wanaita standby force, kwamba kila kanda iwe na standby force, kwamba ikitokea machafuko iwe tayari katika kuingilia na kutokomeza vitendo kama hivi.